Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kila ajaye kwa shari ya Rabbi waijua yake siri, ishindwe yake dhamiri, asiweze kusimama. Thumma sala na salam zimfikie Hashimu na sahaba zake kiramu na ali zake na sote pia. Baada ya utangulizi huo na kuamkia kwa maamkizi mema kabisa watu wa peponi na kuambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Wadhakir. Mimi ni Isaka Kihema. Kipindi cha Wadhakir ni kipindi ambacho kinakupa ukumbusho kuhusiana na masuala mbalimbali yahusuyo dini yako. Leo katika kipindi hiki cha Wadhakir nimemwalika mlinganiaji maarufu kwelikweli kupitia vyombo vya habari hususan hapa Kishki TV, si mwingine bali ni Sheikh Awadh Suru, na anwani ambayo ameiteua kuzungumza nawe si nyingine bali inasema istighfar na faida zake. Tutaishi hapo na kualika mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na namuomba Rabbana kujalie uweze kufaidi na kustafidi. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani japo papiku. Twende sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Sheikh Awadh Suru, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na habari za siku kadhaa.
Alhamdulillah.
Ndio.
Wallahi tunashukuru Allah.
Naam, karibu sana. Tayari nimekwisha waambia watazamaji wetu kuhusu anwani ambayo tutakuja nao.
Ahsan. Mashaallah.
Karibu sana.
Alhamdulillah. Shukran sana.
Ndio.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Amma ba'du, fa inni uhayyi kull mushahidin, aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thumma ba'da dhalika usi nafsi wa usikum bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, kama mlivyosikia unwan, kichwa cha habari cha mada yetu ya leo ya kwamba istighfar na faida zake. Istighfar ni nini? Istighfar ni talabul maghfira, ni kutaka au kutafuta msamaha. Fa nahnu kulluna muqassirin, sisi sote, mimi ninayeongea pamoja nanyi, sote tuna mapungufu, ni wakosefu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu ambaye atajigamba na ni mkamilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maisha ya dunia tunaishi. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kwa matamanio yake, isipokuwa ni ufunuo kutoka Allah tabaraka wa taala. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'in at-tawwabun, bora ya wale wenye kukosea na wakajua wamekosea ni wale ambao wanarejea kwa Allah tabaraka wa taala na kutubia makosa yao. Kwa hivyo tunaposema istighfar ni talabul maghfira, kutafuta msamaha. Msamaha hauji mpaka utafute, ni kitu ambacho unakitafuta, kama vile tunapotafuta pesa, kisha baada ya hapo unaruzukiwa pesa. Lazima kuwe na asbab ambazo zinapelekea kupata huo msamaha. Kama tunakiri sote ni wakosefu, sote tuna makosa, hakuna mkamilifu kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna ambaye ana mema matupu na hakuna ambaye hajawahi kukosea. Kama tunakiri hivyo, basi lazima daiman wa abadan nastaghfirullah wa natlubu lahu almaghfirah, lazima tumtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala. Anas amemsikia mjumbe wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akisema qala Allah ta'ala, akisema Allah amesema. Ukiona lafdhi iko kama hivi, hii inaitwa hadithul Qudus. Tofauti ya ingekuwa ni hadithu nabawi, angesema Anas sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, ewe mwana wa Adam. Yani yeyote ambaye ametokamana na Adam anasemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukiwa bimaana ndio. Naam.
Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam ma da'awtani wa rajautani, ewe mwanadamu, lau ungeniomba na wakati wa kuniomba kwako, rajautani, ukataraji kitu kutoka kwangu mimi, ghafartu laka ma kana minka wala ubali, basi ningekusamehe au nitakusamehe yale ambayo ulionayo katika makosa na wala sintojali.
Ndio.
Angalia maneno yalivyokuja, ma da'autani warajautani, kuniomba kumeambatanishwa na kitu kutaraji. Tunapoomba haja zetu kwa binadamu wenzetu,
Ndio. Ndio.
mfano leo hapa fulani ametoka ameenda kwa fulani, ana shida ya shilingi 100,000. Lengo la kutoka nyumbani kwake kwenda kwa huyo fulani ni kwenda kuitafuta, kwenda kumuomba 100,000. Hivi unataraji huyu yuatarajie nini anapoenda kwa huyu mtu? Ni kukosa au kupata?
Kupata.
Kupata.
Ndio.
Kwa hivyo lazima uwe na matarajio ya kile kitu ambacho umekusudia, unachoenda kukiomba, uwe na matarajio ya kupewa. Kwa hivyo Allah anasema ma da'autani warajautani, maombi yako ungeambatanisha na matarajio kwamba mimi nitakupatia kile ambacho unachohitaji. Anasema ghafartu laka ma kana minka wala ubali, basi ningekusamehe maadamu umefanya hivyo, umeambatanisha na matarajio, basi ningekusamehe yale yote ulionayo wala nisingejali. Allahu akbar. Kisha akasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ungenijia ewe mwanadamu ukakutana na mimi unakaribia kuijaza ardhi kwa makosa. Lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ungenijia mimi unakaribia kuijaza ardhi kwa makosa. Kisha akasemaje? Thumma astaghfartani, kisha ukanitaka msamaha. Yani unakaribia kuijaza ardhi kwa makosa. Nimetangulia kusema sisi sote ni wakosaji, sisi sote tuna mapungufu, kuanzia mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji na wewe unayotutazama, kwa maana ya kwamba sote tunakubaliana tuna mapungufu. Sasa Allah anasema ewe mwanadamu, lau ungenijia unakaribia kuijaza ardhi kwa makosa, kwa kunikosea mimi Mola wako, mimi muumba wako, mimi mlezi wako, anasema thumma astaghfartani, ukanitaka msamaha, ukanitaka maghfira, ghafartu laka ma kana minka wala ubali, basi ningekusamehe kwa yale yote ulionayo. Kisha anasema la ataituka biqurabiha maghfira, mimi ningekuijilia na mimi na msamaha unakaribia kuijaza hiyo ardhi. Wewe umenijia na makosa unakaribia kuijaza ardhi, na mimi ningekuijia la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi ningekuijia na msamaha ambao unakaribia kuijaza hiyo ardhi. Maana yake ningekukubalia maombi yako na nimekuijia na msamaha ambao nimekusamehe, unakaribia kuijaza hiyo ardhi kama wewe ulivyokuwa umekaribia kuijaza ardhi kwa makosa. Huyu ndo Mola wetu, huyu ndo Allah, huyu ndo Arhamur Rahimin, huyu ndo Khaliquna wa Raziquna wa Mudabbir al-umur. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala, na katika majina yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim, ambaye anaonea huruma waja wake, ambaye anawarahamu waja wake huko akhera, duniani na akhera, ambaye anawaruzuku na kuwaonea huruma viumbe hapa duniani, mu'minuhum wa kafiruhum, muumini wao sawa sawa muumini hapa duniani, Allah anakurahamu, Allah anakuonea huruma, anakushushia neema zake. Sawa sawa wewe si muumini, Allah anakushushia huruma zake, Allah anakuruzuku. Unaona jitu ni jeuri, limekaribia kuijaza ardhi kwa makosa, lina makosa chungu mzima, lakini bado anapata neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu kikubwa zaidi katika neema za Allah ni pumzi. Anapumua. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, wako taabani, hawajitambui, lakini yeye ana survive na bado anamkosea Mola wake, lakini Allah bado anamruzuku. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala. Hivyo anatuita Allah kwa jina, ewe mwanadamu, kwa huruma yake tuweze kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allahu akbar.
Ndio.
Allah tabaraka wa taala anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law balaghat dhunubaka, lau yangefika madhambi yako anana sama, kwenye mawingu. Lau balaghat dhunubaka. Kuna watu leo wanakata tamaa, wanakata tamaa na kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha kwa sababu ya makosa yamekuwa mengi sana. Lakini Allah, sikiliza anapotuliwaza, anasema lau balaghat dhunubaka, lau yangefika madhambi yako anana sama, kwenye mawingu, yani umbali kutoka ardhini mpaka kwenye mawingu.
Ndio.
Kisha thumma astaghfartani ghafartu lak, kisha sharti nitaka tu msamaha, ningekusamehe. Na Allah tabaraka wa taala anasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni, tubieni kwa Mola wenu, jisalimisheni kwa Mola wenu. Mtu ukiwa na makosa mengi isifike mahala kukata tamaa kwamba Allah hatonisamehe. Lakini pia watu ambao wanaozunguka wale wenye makosa nao wakati mwingine inakuwa ni chachu ya kwamba wale ambao kwenye makosa wasitoke kwenye makosa na warejee kwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanakuwa ni wenye kuwakatia tamaa na ni wenye kuwasemesha kwa maneno makali na ni wenye kufanya muamala na wao kuwatenga, kuwakata, na hili halifai, si sahihi. Bali mtu ambaye ni mkosefu yatakikana sisi tuweze karibu ili aweze kurejea na kumrejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa bwana mmoja kanywa pombe zaidi ya mara moja.
Ndio.
Kanywa, kaletwa, kasimamishwa hadi, pigwa bakora, akarejeshwa. Akanywa tena, akakamatwa mtaani, akaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapigwa bakora. Masahaba wakaja wakachukia mara nyingine. Akamwambia, kam yuta ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mara ngapi huyu aletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anasimamishwa hadi, lakini bado hakomi tu. Wakasema la'natullahi alayhi, namsumbua Mtume, Allah kulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia yale maneno, akramul khalq, mbora wa viumbe huyu.
Ndio.
Akasikia yale maneno akasema, la tuinu shaitana ala akhikum, msimsaidie ndugu yenu sheitani juu yake, msimsaidie shetani kumpoteza ndugu yenu. Fa innahu, hakika huyu mimi sijui, fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, mimi najua anampenda Allah na anampenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kuna watu wengi wamepotoka, lakini wanampenda Allah, wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunakuwa tunawakata kwa yale makosa yao, jambo ambalo si sahihi. Bal nahnu lazima an nu'inuhum wa nuamiluhum muamalatan hasan, tuamiliane nao muamala ambao ni mzuri ili waweze kurejea.
Ndio.
Allahu akbar. Hii hadithi ambayo tumeizungumza Sheikh Kihemba
Ndio.
imekusanya mambo mazito sana, bali tunaita katika lugha ya kisheria ni qaida.
Ndio.
Hii hadithi ni qaida, yani ni kanuni.
Ndio. Ndio.
Ni kanuni. Kanuni hii imebeba mambo mengi sana, si tutaje matatu tu.
Ndio. Karibu.
Jambo la kwanza, hadithi hii imekusanya jambo ambalo ni addu'a ma'a raja, dua pamoja na kutaraji.
Ndio. Ndio. Sawa.
Pale aliposema lau da'autani wa rajautani, lau ungeniomba na ukanitaraji.
Ndio.
Adduau ma'a raja, dua pamoja na matarajio. Ndugu yangu, siku yoyote ile unapomwomba Allah tabaraka wa taala, ambatanisha na matarajio.
Ndio.
Hii ni kanuni, ambatanisha na matarajio.
Sawa.
Na Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, na ni nani ambaye anakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni yule ambaye amepotea. Maana yake wewe usikate tamaa na nani? Na rehma za Allah tabaraka wa taala. Hilo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, bayanun anna al-istighfara wa huwa talabu al-maghfira kama qulna anifan la yubqi min adh-dhunubi shay'an. Hakika hadithi hii inatubainishia kwamba msamaha kule istighfar, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakubakishi madhambi, bali yamhuha walau kabura hajmuha wa balagha irtifaiha al'anana, hata kama wingi wake wa yale madhambi yangefika umbali wa kufika mawinguni, maadamu istighfar umeileta inafuta jumla jamala yale madhambi yako.
Ndio.
Na hii hakika Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran katika surat Ali Imran 133, walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Ndio.
Allah tabaraka wa taala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao wamefanya makosa,
Ndio.
wale ambao wamemkosea Mola wao au wamedhulumu nafsi zao, hapa kwa maana ya shirki.
Ndio.
Alladhina fa'alu fahishatan, fahisha ni makosa, zinaa na mengineyo yote mabaya inaitwa fahisha.
Ndio. Ndio.
Au dhalamu anfusahum, au wameangukia katika ushirikina.
Ndio.
Manake dhulma imeitwa ni shirki. Alipomwambia Luqman kumwambia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, ewe kijana wangu usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Hapa ameita shirki kwa maana ya dhulma.
Ndio.
Kwa hiyo au dhalamu anfusahum, au wameingia katika ushirikina, dhakarullah, wakazinduka wakamkumbuka Allah tabaraka wa taala, wakamtaja Mola wao. Maana yake nini? Wamezinduka kutoka katika maasi, wanataka warejee kwa Mola wao. Allah kumbe yupo, muumba wangu kumbe yupo, mwenye kusamehe kumbe yupo. Fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha kwa makosa yao, wakataka msamaha kwa Allah kwa makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Tambua ya kwamba ni nani ambaye anaweza kukusamehe, nani mwenye kusamehe makosa, nani mwenye kufutia makosa kama si Allah? Lakin walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, lakini hawakuendelea katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Hilo ni sharti.
Ndio.
Unaporejea kwa Allah tabaraka wa taala, unatubia kwa Allah taubatan nasuha, lazima usirejee katika yale ambayo ulikuwa nayo.
Ndio.
Hapo ndo Allah tabaraka wa taala anayefuta makosa yako tamaman. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Allahu akbar. Kwa hivyo yeyote ambaye anaendelea katika makosa na huku akijua yuko katika hatari sana ya kutokusamehewa, kwa sababu Allah anasema lam yusirru ala ma faalu, sharti la kusamehewa usiendelee,
Ndio. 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 Usigeuke nyuma tena.
uweze kwenda mbele na utoke kule ulikokuwa.
Ndio.
Hata kama ulikuwa umemkosea Allah tabaraka wa taala kiasi gani, Allah tabaraka wa taala anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, waambie hao waja wangu, waambie hao wafuasi wako, waambie umati wako hao ambao wametokomea katika maasi, ambao wamejikita katika mambo mabaya yenye kuniudhi mimi Mola wao.
Ndio.
La taqnatu min rahmatillah, msije mkakataa tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah anasamehe madhambi yote, lakini sharti liman taba, kwa yule ambaye ni mwenye kutubia.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi yake ya Abi Huraira radhiallahu anhu wardah, anasema yeye mwenyewe kana yastaghfiru fil yawmi mi'ata marra, alikuwa akimtaka msamaha Allah tabaraka wa taala kwa siku mara 100.
Ndio. Allahu akbar.
Wayatubu ilaihi, na akitubia kwa Allah tabaraka wa taala fil yawmi mi'ata marra, na katika hadithi nyingine akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Kwa hiyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yule ambaye amesamehewa na Allah yaliyopita makosa yake na yajayo, ndo hali yake iko hivi pamoja na msamaha.
Ndio.
Fama balu ana wa ant, ni hali gani sasa iliyoje, ni hali iliyoje baina ya mimi na wewe ambaye sisi ni muqassirina amama rabbina au inda Allah, tunamkosea sana Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Ndugu zangu, hakika hii mada Sheikh Ishaka, hii mada hii sio mada ya kusema kwamba ilizungumzwa jana, nilisikiliza istighfar bwana, hotuba ya Ijumaa, nilisikiliza muhadhara wa istighfar juzi bwana Sheikh, tena leo anatoa hii mada.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mada hii sio mada ya kuzoeleka, kwa sababu ni mada ambayo hakikatan ndo chimbuko la sisi kutoka katika maasi, chimbuko la kutoka katika makosa, chimbuko la kujitoa huko hali ambayo ni mbaya kwenda katika hali nzuri.
Bila shaka. Ndio.
Lazima hii mada kila time uweze kuirudia, bali ulimi wako usiweze kukauka.
Ndio.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, la ilaha illa hu, astaghfirullah, daiman tastaghfirullah, daiman tastaghfirullah. Hii yani katika ulimi wako mate yasikauke kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sheikh Awadhi Suluhu, kabla ya kwenda mbele na kabla tujapata mapumziko, wakati unaanza kutambulisha mada ukasema kwamba Allah amewaita wana wa Adam bila kujali imani zao kuhusu kupata istighfari ama kupata msamaha kutoka kwa Mola wao.
Naam. Naam. Naam.
Swali langu linakuja kwamba hata ambaye sio mu'min, hajaamini wala hajatamka kalimatu shahada, anaingia kwenye kwamba akifanya makosa akiomba msamaha Mwenyezi Mungu anamsamehe.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Waislamu tuna njia za kuomba msamaha na taratibu. Sasa mtu ambaye hajasilimu anaombaje msamaha unaweza kukubaliwa hapo?
Hajasilimu. Tayib.
Ndio.
Huyu ni mwanadamu.
Ndio.
Yeye inatakikana kitu cha kwanza akae chini afikirie ni nani kamleta hapa duniani.
Ndio.
Ukaingia katika chumba Sheikh Kihemba, alafu ukakuta mezani vyakula vimepangwa, kuku, biriani, sijui nini, mazagazaga, yani vile vitu vyote ambavyo watu wanapenda kuchafua meza viko mezani pale.
Ndio.
Akili iliyosalimika, alafu pale chumbani hakuna mtu hata huyu, hata mmoja, na funguo ulikuwa nayo wewe, lakini umekuta vile vitu vimeandaliwa pale.
Ndio.
Akili iliyosalimika itasema hivi vitu vimejileta wenyewe hapa au vimeletwa?
Haiwezekani. Haiwezekani. Vimeletwa.
Vimeletwa, vimeandaliwa, vimepikwa hivi.
Ndio.
Biriani haiwezi kushuka tu.
Msione vyaelewa, anasema Waswahili.
Hii imeletwa, vimeandaliwa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama akili iliyo salama itasema vimeandaliwa, basi yeye huyu kama akili yake iko salama yatakiwa ajue yupo aliloleta hapa duniani.
Ndio.
Na vile vitu mezani pale haviwezi kuwekwa bila lengo. Lengo ni kuliwa. Kwa hiyo na mimi kuletwa kwangu duniani sio ili niwe pambo tu la dunia, lazima kuna lengo. Lengo ni nini? Akae chini atafakari. Akishajua yupo ambaye anatakiwa amrudie, na atarudi katika njia gani sahihi, na yuko katika zama gani, yuko katika zama za mtume yupi, huu ni umma wa mtume yupi, hapo tayari yeye anatakiwa atambue ya kwamba yatakikana amwamini Allah tabaraka wa taala, khaliqus samawati wal ard, Aliyeumba mbingu na ardhi, na aliyemuumba yeye na akamleta hapa duniani, na aliyetuma mitume wote, na aliyemtuma Yesu, na wa mwisho akajaliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio.
Akijitambua hivyo akae chini, kisha baada ya hapo aweze kutamka shahada. Akitamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tayari yeye kashakuwa Muislam. Hapo sasa sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauba yake inakuwaje huyu?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu yajubu ma qabla.
Ndio.
Uislamu automatically, mtu kuingia katika Uislamu yeye ndo tauba yake. Uislamu unafuta yale yote yaliyokuwa kabla yake.
Allahu Akbar.
Yaani kama leo jamaa yeye sio Muislamu, amefanya makosa chungu mzima, yani alizama, kwa maana hakuna ambacho kimempita katika makosa, katika mambo maovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi ye akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yeye tayari kasharudi kama mtoto aliyezaliwa. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyotangulia. Huyu tauba yake hapa tayari ishatimia, tayari amekuwa mweupe, anaanza ukurasa mpya.
Ndio. Kuna nukta nataka kuweka shada, japo umezungumza kuhusiana kwamba Allah anasamehe madhambi yote.
Naam, naam,
Mara kadhaa huwa tunasikia kuna zile akbar kaba, yale madhambi makubwa.
akbar al-kabair. Naam.
Naam. Sasa haya madhambi makubwa yanaingia kwenye kifurushi hiko kwamba ukifanya istighfar kwa matarajio umesamehewa, ama kuna namna yake ya kutubu, ya kutubia, ya kutubu madhambi?
Taib, akbar al-kabair, madhambi yale makubwa.
Ndio.
Ndio maana hapa tumezungumza al-istighfar na tauba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumezungumza istighfar na nini? Na tauba.
Na tauba. Ndio.
Faida za istighfar ni kwamba unasamehewa makosa yako, lakini huwezi kufanya tauba, lazima ulete nini?
Ndio. Istighfar.
Istighfar.
Ndio.
Istighfar inaambatanishwa na tauba, na tauba inaambatanishwa na istighfar.
Ndio.
Ni vitu viwili ambavyo haviachani, vitu viwili ambavyo haviwezi kuachana.
Ndio. Haviachani. Ndio.
Kwa hivyo ni kama vile tunavyosema Uislamu na imani ni vitu ambavyo vinafuatana.
Viko mutawallia. Ndio.
Kwa hiyo Uislamu na imani, hapo hapo huyo Muislamu akikutana na Muislamu imani, akikutana na muumini Uislamu upo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na kadhalika katika upande wa madhambi makubwa, mtu anapofanya tauba na istighfar inafuata hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo madhambi makubwa lazima mtu aweze kuleta tauba, asimame usiku. Na hapa mwishoni nitataja
Ndio.
nyakati muhimu nyeti za kuweza kuleta hii tauba na hii istighfar.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo aweze kusimama na kuleta hiyo tauba na kuleta istighfar, hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anafanyaje?
Ndio. Ndio.
Anamsamehe. Ama madhambi madogo madogo haya ambayo hayamfikishi katika madhambi makubwa, haya ni mujarrad ya kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, namtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake yeye, au astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amekazia sana istighfar, ina faida kubwa.
Ndio.
Miongoni mwa faida, yursili samaa alaikum bidrara, mnyie mtaletewa mvua yenye manufaa katika ardhi, lakini wayumdidukum bi amwalin wa banin, atakufungulieni mali nyingi sana na watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Istighfar. Lakini istighfar ni sababu pia mambo yako kufanyiwa kwa mepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri unavyozidi kuleta astaghfirullah astaghfirullah, utaona tofauti na ulivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Hata kama kuna issue ulikuwa unafuatilia, wallahi utaona matokeo yake kwa ile istighfar.
Ndio.
Allah anakufungulia tu. Yani hata ukipiga simu sasa hivi kwa jamaa, aisee, unajua rafiki yangu wewe, mimi siku nyingi sana hatujaonana, hebu nitumie milioni hapo.
Anakwambia angalia simu yako.
Sasa hivi angalia muamala unaingia. Istighfar, dumu na istighfar, hakika ina matokeo makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tauba, pale unapofanya madhambi makubwa sasa unaambatanisha na tauba.
Ndio.
Nini tauba? Maana yake unasimama na sala rakaa mbili, unamwomba Allah, unatubia ukweli wa kutubia, unamlilia kwa makosa yako yale ambayo umeyafanya, kisha unamwambia na kuomba msamaha, unaomba unisamehe, ewe Mola wangu, nimefanya kadha wa kadha, mimi narejea kwako wewe, mja dhalili, kiumbe dhaifu, mimi kwako wewe nimekukosea, hakika wewe hakuna linalofichikana kwako wewe, unajua yote yaliyofichikana kwangu mimi, ya wazi na yaliyofichikana, nisamehe Mola wangu, narejea kwako wewe kadha.
Ndio. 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 Ndio.
Ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hiyo ndio tauba.
Na Sheikh Awadhi, kabla tujaenda mapumziko na kurejea tena katika sehemu ya pili, kuna nukta muhimu sana umeizungumza kwamba kufanya istighfar na kutaraji.
Naam, naam, naam,
Wewe upo kwenye jamii, wengi wanafanya istighfar Lakini alimradi tuatarajii kwamba Mola atamsamehe. Yuadhani hili jambo linasababishwa na kitu gani hasa? Kwa sababu tulipofikia sasa hivi mwanadamu anataraji kupata kwa binadamu mwenzake ambaye labda ana utajiri, ana ukwasi wa mali, lakini mwanadamu huyo huyo hataraji kupata kutoka kwa Allah ambaye amempa huyo tajiri. Yuadhani hii ni kwa sababu gani hasa? Kidogo kabla ya kwenda mapumziko.
Taib, kikubwa ambacho kinasababisha kwanza ni ukosefu wa elimu, elimu ya kumtambua Mola wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu pili, ile yakini. Maana kuna elimu afu na yakini. Yakini ni nini? Yaani ule uhakika wa yule unayemuomba kukupa pap pap.
Ndio.
Wengi kama ulivyosema, jamii sasa hivi tunaishi nayo, yani kweli nikimwomba Mungu atanisaidia kweli?
Ndio. Ndio. Alama za kuuliza zinakuwa nyingi.
Mungu atanisaidia kweli?
Ndio.
Hili swali halitakiwi kwa Mwenyezi Mungu, linatakiwa kwa mwanadamu.
Ndio.
Fulani atanipa kweli? Huyu kwa sababu kuna mawili.
Ndio.
Lakini Allah anakupa. Kakuleta hapa duniani, atakosaje kukupa? Kwa hivyo yakini ya kumuomba Mola wetu na kujua kwamba Mola wetu ndiye ambaye ananiruzuku na alileta duniani, na mimi hakiwezi kunipata chochote isipokuwa Allah ndiye ambaye ameandika.
Ndio.
Siwezi kukosa na chochote isipokuwa Allah ndo kaamua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukiwa na yakini hii, kwa kweli mambo yetu yata
Ndio. Huwa nasikia, sina hakika kwamba yapo makosa ambayo Allah hawezi kukusamehe mpaka umwombe msamaha yule binadamu uliyemkosea.
na
Sasa kabla hujanijibu ni kweli au si kweli, tukirejea nadhani tutafahamishana.
inshallah.
Hii ni Wadhakir, mimi naitwa Isaka Kihemba, bado naendelea kuitazama Kishki TV, nuru ya dini yako.
Barakallahu fik.
Niko na Ustadh Awadhi Suru anazungumza kuhusiana na istighfar na faida zake. Usiende mbali, kuna mengi matamu na mazuri tutaleta hapa kwa ajili yako. Endelea kuitazama Kishki TV, nuru ya dini yako. Tutarudi tena baada ya nukta chache zijazo kutoka sasa.
Kuelekea msimu mpya wa masomo, taasisi ya Al-Hikma inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al-Hikma Nursery and Primary School. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na elimu kwa vitendo. Shule inafanya vizuri kitaaluma. Shule ina mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule inathamini michezo kwa wanafunzi na ina eneo maalum la michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi kwa mtoto ni imara sana. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga. Shule ni ya kutwa na ni kwa wavulana na wasichana. Usaili utaanza tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 na kuendelea, na fomu zinapatikana Al Hikma Primary School. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al Hikma Nursery and Primary School. Never lose hope.
Unaendelea kuitazama Kishki TV, hii ni Wadhakir na tunazungumza kuhusiana na istighfar. Nipo na Sheikh Awadhi Suru, kama ambavyo umemsikia ameeleza, muendee na Mola wako na madhambi karibu ya kuijaza dunia, ama madhambi wingi wake kutoka duniani hadi mbinguni, anakaribia kugusa mbingu, lakini kwa sababu utafanya toba na matarajio, utafanya istighfar, Allah atakusamehe. Bado tunaendelea na Sheikh Awadhi Suru. Nilikuchachawiza mwanzo kwamba inatajwa yapo makosa ambayo ati Allah akusamehi mpaka umwombe msamaha yule ambaye umemkosea.
Tayeb.
Mathalan, labda sasa hivi wanasema umetembea na mke wa mtu na mwenye mke yupo, atusamehewi na Allah mpaka kuombe msamaha kule. Hili likoje? Maana anazungumza ya mambo kimtaani mtaani.
Alhamdulillah.
Ndio.
Kwanza ni kweli viko vitu ambavyo Allah hawezi kukusamehe mpaka uweze kwenda kumwomba msamaha au kurejesha haki yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ulichukua kitu cha mtu, basi mrejeshe.
Ndio. Ndio.
Na kama ulikuwa umemkosea, nenda kamuombe msamaha.
Ndio.
Lakini hapa inategemeana pia na hali ya hewa.
Ndio.
Kuna makosa kama hilo, kosa ambalo ni la kutembea na mke wa mtu,
Ndio. Ndio.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika watu ambao ni yani wana madhambi ya hatari sana, ni wale ambao wanatembea, mfano mtu kutembea na mke wa jirani yake au mke wa rafiki yake. Yani kuna uhatari mkubwa zaidi kuliko yule ambaye, yote ni makosa, wote ni watu ni wazinifu, kuliko ambaye ametembea na msichana ambaye tu hana yani hana ile alaka ya pale kijijini kwao, au umeona, au sio jirani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huyu ametembea na mke wa jirani yake kabisa.
Ndio.
Hakika huyu madhambi yake yanakuwa ni zaidi udhaaf, na yuko kwenye hatari kubwa zaidi.
Ndio.
Sasa angalia hali ya hewa ilivyokaa.
Eti uende ukamwambia nilizini na mke wako, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ndio.
Kwanza kitu ambacho wale wamefanya makosa Allah akawastiri, basi usiende kufichua kile ambacho Allah aliwastiri ukaweka hadharani, ambao mlijificha kama ni guest au ni wapi, alafu ukaenda ukakitangaza.
Ndio. Ukakiweka hadharani tena. Naam.
Bali jistirini kwa yale ambayo Allah amefanyaje, amekustirini, na nyinyi mtakuwa mjistiri.
Ndio.
Kwa hiyo pale tabaki alaka ni wewe sasa kumuomba Allah msamaha, na kama utapata chance pia kuongea na yule ambaye ulifanya naye kosa, mkumbushe kama umezinduka, basi mzindue na mwenzako.
Ndio.
Mume asifanyaje? Asijue. Na Allah tabaraka wa taala ukirejea kwake yeye, ukweli wa kurejea atakusamehe.
Ndio.
Lakini mfano ulichukua simu ya mtu, mrejeshe simu yake. Ulimtukana mtu, nenda kamwombe msamaha. Hivi ni vitu ambavyo havina madhara, lakini kuna vitu ambavyo vina madhara. Umeona kama hivi ambavyo kutembea na mtoto wake, mke wake, hii ni vitu ambavyo vina madhara hata katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hata ng'ombe mwenyewe akiona dume jingine linakuja kuvamia mke wake, linapambana. Kwa hii ni hatari sana.
Ndio.
Na Allah ndio maana kajalia kwamba hivi vitu vinafanywa kwa wanadamu kwa kujificha.
Ndio, Sheikh.
Sasa wamejificha kwa kumwasi Allah. Allah kawastiri, hajawaumbua. Kwa nini wewe ukajiumbue?
Ndio.
Kwa hiyo hii tunasema ni yeye mwenyewe baina yeye na Mola wake aweze kuleta istighfar kwa sababu amemkosea, atubie kwa sababu amemkosea ndugu yake.
Naam.
Naam.
Naam, ndio ulikuwa ukitaja nyakati muhimu za kufanya istighfar, tulikuwa tunahitimisha mada yetu.
Naam. Lazima tuwaambie watazamaji wetu kwamba istighfar hizi zina saat, zina time maalum ambazo time hizo tunasema yurja qabulahu fiha akthar min ghairi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataraji hizi nyakati kwamba ni zinatarajiwa kukubaliwa sana maombi yetu kuliko nyakati zingine.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao tunaita mwisho wa swala, adbar as-salawat.
Ndio. Ndio.
Adbar as-salawat, yani mwisho wa swala.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja wakati ambao unatarajiwa dua ya muumini, dua ya mtu kukubalika ni pale mwisho wa swala.
Ndio.
Pamoja na ikhtilafu za wanachuoni, sitaki kuingia huko, lakini nitoe kauli ambayo wanachuoni wameikubali, wameichukua, ni kwamba kabla ya salamu ndio inaitwa mwisho wa swala.
Ndio.
Wako ambao wametafsiri baada ya salamu, lakini kauli ambayo yenye nguvu ni kabla ya salamu ndio inaitwa mwisho wa nini?
Ndio.
Wa swala.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho, tunaposema mwisho wa swala, pale inatarajiwa sana dua yako kukubalika ni baada ya atahiyatu.
Ndio. Ndio.
Maliza atahiyatu, umeisoma dua pale, omba kabla ya nini?
Ndio.
Kabla ya nini?
Swala yoyote ile katika swala tano ama sunna.
Kabla swala katika swala zote na swala yote, lakini kabla ya salamu ni muda ambao unatarajiwa sana kwamba maombi yako yatakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Huu ni wakati wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati wa pili, waktul ashar au waktu sahara au waktu suhur, yote wakati wa wachawi unaweza kaita hivyo, wakati wa daku.
Ndio. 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 Ndio.
Na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani ametaja wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wadaku wao wanamtaka msamaha, hum yastaghfirun, wanamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Na labda ni majira gani haya kwa kutubainishia zaidi? Ndio.
Hii ni thuluthul akhir min al-layl, ni theluthi ya mwisho ya usiku.
Ndio.
Kwa hiyo usiku wewe inategemeana na majira ya kwenu yako vipi, unagawanya usiku katika theluthi tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano theluthi ya kwanza tukaigawanya ni kuanzia saa 1 ya jioni ikaishia mpaka saa 4 au saa 4:30.
Ndio.
Theluthi ya pili ikaanzia saa 4:30 mpaka labda kwenye saa 7:30.
Ndio.
Theluthi ya mwisho sasa ambayo ni ya tatu ikaanza kwenye saa 8 kamili mpaka alfajiri inapochomoza.
Ndio.
Sasa ile theluthi ya mwisho. Kwa hiyo kwa sisi mara nyingi ndio maana tulikuwa hata wakati wa Ramadhani tulikuwa tukiweka qiyamul layl ile tahajjud, tulikuwa tukisali kuanzia saa 8:30. Kwa sababu gani? Dhana zetu ile ndio theluthi ya mwisho.
Ya mwisho. Taban. Ndio.
Wa hadha huwa waqtu suhur, na huu ndio wakati wa daku.
Ndio.
Huwezi kula daku saa 5, huwezi kula daku saa 7, saa 6.
Haiwezekani.
Bado watu wanatembea Kariakoo wamejaa, wanauza Buguruni, ukienda nyanya unanunua, unafanya shopping.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuanzia saa 8:30 watu washaanza kupotea barabarani.
Ndio.
Saa 9 kumepooza. Na ndio wachawi wanafanya mambo yao wakati ule. Na ndio maana ukaitwa wakati sahara, wakati wa wachawi, kwa maana wanafanya mambo yao.
Ndio.
Sasa Allah anasema wabil ashari hum yastaghfirun, wakati ule wa kula daku wao wanataka nini? Msamaha. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum, hakika miili yao huwa inaachana na vitanda.
Ndio.
Kwa hiyo wakati kumbe mzuri ni ule baada ya kulala na kuamka.
Ndio. Naam.
Unalala kisha unaamka ule usiku wa mwisho, theluthi ya mwisho, alafu Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji, hakika miili yao inaachana na vitanda wakati huu.
Na kuamka.
Kisha Allah asemaje? Walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kumtaka msamaha wakati wa nini? Wadaku. Angalia aya hizi ni aya mbili tofauti.
Ndio.
Wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wadaku wanamtaka msamaha Allah.
Ndio. Ndio.
Walmustaghfirina bil ashar, na wenye kumtaka msamaha wakati wa daku.
Ndio.
Allah anakazia wakati huu ni wakati nyeti sana, na hakika Sheikh Ishaq, angalia wengi tumefeli hapo.
Ndio.
Na wakati huu shetani anakuja anakukandamiza, ndio usingizi unakuwa maana kweli kweli. Unakuja kushtuka wakati ule ushapita.
Muda ambao watu hawapatikani kwenye simu, ukiwatafuta ndio.
Na wakati
Ndio.
huu Allah Subhanahu wa Ta'ala
Ndio.
anashuka katika mbingu ya dunia. Imekuja katika hadithi sahihi kabisa, sarihi kabisa, haina shaka, hakuna hata mtu mmoja amethubutu kusema hadithi dhaifu.
Ndio. Ndio.
Hakika Allah yuwashuka fi kulli laila thuluth al-akhir min al-layl. Allah anashuka katika thuluthi ya mwisho ila samai dunia, kisha anaanza kunadi, nani mwenye kunitaka msamaha ni msamehe, nani mwenye kuniomba shida zake nimkidhie haja zake.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mimi nilikuwa nafurahi sana, rafiki yangu mmoja alikuwa anaongeza tu magari kila siku, unamwona na gari mpya, mara sui imekuja haisi nyingine, mara sui, gari zimejaa tu barabarani za kwake tu, majina yake barabarani. Tukamuuliza siku hiyo kama utani, eh bwana, yani ndio ujumbe alikuwa ushafika hivyo. Aliongea kama masiara, lakini mimi tayari nilichukua point kwa sababu naelewa kitu ambacho amekizungumza.
Ndio.
Ni mwenzetu unapata wapi na hali ngumu hii? Mbona tunaona kila siku gari zinaongezeka? Anasema yani ni kiamu laili tu. Kila gari itakayojitokeza ni kiamu laili moja. Alikuwa anamaanisha nini?
Ndio.
Maana yake mimi nazungumza na Mola wangu usiku. Hizo gari namuomba Allah ule wakati nyie mmelala. Na ni kweli ukisimama ule usiku Allah atakupa shekhe. Na katika vitu vingine pia hapa
Ndio.
faida ambazo zinapatikana, yule ambaye ana tabia ya kiamu lail, kusimama kiamu lail, ataamka asubuhi uso wake una nuru. Siku yote angalia, mtu ambaye ana tabia ya kiamu lail akiamka asubuhi uso wake una nuru tofauti na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hivi ni
Avimbi macho.
Tayeb, kwa hiyo wakati huu tunasema yambaghi lilmuslim au yambaghi lilinsan ay yukthira alistighfar.
Ndio. Ndio.
Katika nyakati hizi mtu anatakiwa azidishe nini?
Ndio.
Azidishe istighfar. Lakini katika wakati ambao ni watu wengi Sheikh Kiemba hawaujui, hata mtazamaji inawezekana atashtuka.
Ndio. Ndio.
Wakati nyeti sana. Siku ya Ijumaa inajulikana, kuna saa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna saatul ijaba.
Ndio. Ndio.
Hii time mashekhe wanaisema sana, lakini kuna siku ambayo time imefichikana, mashekhe wengi hawaisemi.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilipoisoma hii nikashtuka.
Ndio.
Nimeisoma kwa shekhe wangu, Allah muhifadhi.
Ndio.
Nikisema shekhe wangu ni maarufu, anajulikana, mzee wa fatawa, Allah muhifadhi, tunazidi kufaidika kwake yeye.
Ndio. Allahumma amin. Allahumma amin.
Hakika nilishtuka, ukweli kushtuka. Yani mimi ndio nilikuwa na tafsiri siku hiyo hiyo mada. Nilishtuka sana.
Ndio.
Shekhe, siku ya Jumatano.
Jumatano.
Jumatano ile ya jana, ile Jumatano, leo si Alhamisi.
Wakati gani? Ndio, nimeshatupita. Ndio. Tumombe Allah tudiriki Naam. Ndio.
Ile Jumatano iliyopita.
Ndio.
Kumbe ni nyeti sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi imekuja kwamba alimuomba Mola wake wiki nzima, akaja akajibiwa siku ya Jumatano.
Ndio. Allahu Akbar.
Wakati gani? Baina dhuhur wal asr, ma baina dhuhur wal asr, baina ya dhuhuri na alasiri, huu wakati wa katikati.
Wal asr. Ndio.
Maswahaba wanasema tuliona ishara, Uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko na tabasamu.
Ndio.
Tulipomuuliza akasema amekubaliwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na anasema tulijua kwamba ile ni ishara kwamba amekubaliwa dua yake. Huu wakati huu siku ya Jumatano baina ya dhuhuri na alasiri, hapa katikati hichi kitambo hichi, ndugu yangu mtazamaji, hakika mimi nilikuwa sijui, nikapata faida hiyo kuisoma kwa shekhe wangu, nikafanyia kazi siku ya Jumatano.
Ndio. Ndio.
Kama sina mishwara, sijui mishwara kama wanaelewa watazamaji wetu, mishwara si kama sina mihangaiko, japo mimi sipendi kutumia mihangaiko, hatuhangaiki.
Ndio. Ndio.
Kama sina kwenda kutafuta maisha, kama sina kazi ya kufanya,
Ndio. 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 Kama hujashughulishwa na jambo.
kama sijashughulishwa, huwa na Jumatano nabaki msikitini mpaka alasiri.
Ndio. Allah. Allah.
Hata kama na kipindi siku hiyo, maana mimi ni mwalimu pia wa mahad, kama nina kipindi huwa nawaambia bwana, niko busy kidogo, tutaonana baada al-asr.
Ndio. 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 Mashallah. Ndio.
Kwa hiyo hii ni nyakati ambayo ni nyeti sana, Sheikh Hemba, mtazamaji wetu, jaribu.
Ndio. Ndio.
Na usijaribu ukiwa hauna matarajio.
Ndio.
Ujaribu wakati una yakini na matarajio kwamba Allah atakujibu maombi yako na atakufanyia wepesi.
Naam.
Kwa hiyo hizi nyakati ambazo nimewatoholea kidogo, nimewadokezea kidogo tu, lakini zina hadithi nyingi, zina akwali za wanachuoni nyingi, wakati hautoshi kuelezea hizo kwa kweli.
Ndio. Na muda umetuacha. Naam. Ndio.
Lakini niseme tu katika mambo ambayo pia ili maombi yetu yakubalike, lazima tuhakikishe Sheikh Ishaka, salamatul alqalb, usalama wa moyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Nikizungumza inamaanisha nini?
Ndio.
Salamatul qalb nazungumza ni tauhid, kwa maana ya kwamba yani usio wewe unamshirikisha Allah alafu huko unamuomba. Unaona?
Ndio.
Yani wewe mtoto akiumwa unaenda kwa mtaalamu, alafu huko unakaa unamuomba tena. Yani unachanganya, moyo wako hauko salama.
Unasema patapafanikiwa ni huko huko.
Yani wewe unachanganya. Kwanza tengeneza moyo wako ubaki salama, ubaki wewe na Mola wako, kisha muombe Mola wako, Allah atakujibu.
Ndio.
Lakini sio huku unaambatanisha, leo umeenda Kisarawe kwa mtaalamu gani, kesho uko Chanika mwisho, kesho kutwa si umesikia Mkuranga siku na nani, sio kesho kutwa yani Maposa, si Maposa yuko sehemu gani, si yani wewe Muislamu lakini paka bado unasema nikajaribu hata kwa huyu ambaye sio Muislamu.
Inshallah. Ndio. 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 Ndio.
Yani hueleweki. Yani imani yako haijatulia, moyo wako hauko yani sahihi straight. Uko wapi sasa? Njia yako haijulikani.
Ndio.
Sasa hapa salamatul qalb, salamatul aqida, itikadi yako lazima iwe salama, isichanganyike na ushirikina, wakwenda kuomba makaburini.
Ndio. Ndio. Allah.
Kuna watu hakika wakijaribu tu mimba zimeporomoka mbili tatu, tayari ashaanza, unajua mimi na jina la bibi yangu, lazima nirejee nyumbani tukafanye mila.
Ndio.
Sasa kule nyumbani wakienda wanachukua kondoo na kaburini, kwenye kaburi la yule bibi yake, wanaenda wanachinja pale, mjukuu wako huyu bwana ndio mwenye jina, abeba jina lako bwana, muachie bwana, muone, mridhie apate watoto bwana na apate wajukuu.
Ndio.
Basi wanachinja pale. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa anapata nini? Anapata mtoto. Oh, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati An-Nisa kwa kumalizia ya kwamba man yushaqiqa ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Ndio. Ndio. Allah.
Hakika yeyote ambaye atayachana na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaachana na Allah na muumba wake, akajitoa kwa Allah, akaenda kule alikoelekea, akaanza kutegemea vitu vingine tofauti na Allah.
Ndio. Ndio.
Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamwelekezea huko huko atafanikiwa, lakini mwisho wake wanuslihi jahannam, mwisho wake ni motoni, wa saat masira, na ni sehemu mashukio mabaya sana, waliyadh billah.
Subhanallah. Allahu akbar. Mungu atunusuru. Ndio. Ndio.
Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yataqabbala tawbatana wa yataqabbala du'aana.
Amin.
Nasallallahu subhanahu wa ta'ala Allah tusamehe makosa yetu tunayofanya. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie msamaha wetu, Allah atukubalie tauba zetu, Allah atujalie nyoyo zetu ziwe salama na tukutane naye tukiwa na kalimatu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie neno hili Wakati wa kuondoka kwa roho zetu, iwe ndo neno la mwisho, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekuwa neno lake la mwisho ni hilo la ilaha illa Allah, huyo mtu shuhudieni ni mtu wa peponi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran sana Sheikh Awadh, jazakallahu khair.
Naam, jazakallah khair.
Naam, Sheikh Awadh Suru alikuwa na anwani semayo istighfar na faida zake, ameweza kuifafanua kwa utuo na taraji pia utakuwa umefaidi na kustafidi. Hadi kufikia hapa ndio tunatia nanga kwenye kipindi hiki cha Wadhakir. Hatujafika mwisho. Kama ulikuwa unadhani labda ndio mwisho, hapana, nikwambie ndio kwanza mkoko unaalika maua. Panapo majaliwa tutaendelea kukutana hapa hapa katika vipindi vingine vya Wadhakir. Mimi kabla sijasema, naitwa Isaka Kihemba. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mwongozaji Omar Ng'anga kwa picha ngavu pamoja na mwongozo mzuri ambao tumeupata. Nikutakia utazamaji mwingine wa vipindi ambavyo vinaendelea. Kila mawio na machweo, kukicha kutakuchwa na kukichwa kutapambazuka tena. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.